Mwingwa kwenye stories za leo tumekuletea story which is big ya Wema Sepetu amepata mtoto ambaye ni baby son. Bana, nimependa sana pongezi kutoka kwa wasanii wenzake mbalimbali kama kina Aunty Ezekiel, kina Wolper na wengine wengi ambao wameendelea kumtakia heri Wema Sepetu kutokana na kupata baby boy, baby son. Bana, hongera sana kwako Whozu. Of course hii imetufundisha sana tusiwe watu wa kukata tamaa, hasa pale tunapotaka kuomba jambo letu ambalo tunalihitajia. Of course Wema hana ukubwa kiivo, lakini yeye mwenyewe pia alishakata tamaa. Kupitia interviews ambazo amezifanya mbalimbali, alionyesha kabisa amesha give up swala la kupata mtoto. Lakini Mungu bana sio Asumani au sio Abdalla kutoka Gongo la Mboto. Mungu acha aitwe Mungu. Leo Wema amepata mtoto. Sasa hiyo sio story. Story ni kwa Wema amekuwa ni kiungo cha mastaa wengi sana. Mastaa wengi wamepita na wamepata umaarufu mkubwa kutokana na kile ambacho kinaitwa kariba. Wema ambao kama jina lake mwenyewe lilivyo Wema. Wema amekuwa ni mtu mwenye roho nzuri, amewapa daraja wasanii kama kina Diamond Platnumz, wasanii kama kina Idris Sultan na wengine wengi ambao wamepita kwenye njia ya Wema. Na Whozu amekuwa ni moja mwenye bahati sana ambao for the time being muda wote ambao amekuwa naye amekuja kuridhisha nafsi ya kile ambacho imekuwa ni kiu ya Wema for the long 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 time. Sasa issue ni kwamba maarufu wa huyu mtoto utakuwaje kama yeye mwenyewe ameshakuwa daraja la watu wengi, amewapitisha katika ustaa mbalimbali, kina Diamond wamekuwa wameimba sana, Diamond ameimba sana nyimbo kumwimbia Wema, na watoto wameona the presence ya Wema kwa Diamond imefanya kitu kikubwa sana. Presence ya Wema kwa Idris Sultani imekuwa ni kubwa sana, na hiyo yote imesababishwa na roho nzuri ambayo Wema, of course Wema angekuwa na roho mbaya katika hili, watu wote wasingepita katika mikono yake salama. Na si jambo la kificho kwamba Whozu pia amesaidiwa sana na nyota ya Wema, hasa katika kuendelea kumaintain kwenye gemu ya Bongo. Ingawa kipaji cha Whozu ni kikubwa sana, lakini huwezi ukaepuka kwamba Wema amemsaidia sana kuweza kubaki pale juu kwenye peak. Sasa hivi ukitaja baadhi ya wasanii wakubwa ambao wanaendelea kutrend Bongo, huwezi ukaacha kumtaja Whozu. Sasa kitu ambacho nilikuwa natamani ni huyu mtoto awe ni baraka, kama vile ambavyo wasanii wale wakubwa wakubwa wamepata baraka za kuwa wakubwa, basi mtoto huyu awe na mwanga na neema kubwa ambayo inaendelea kumwagika juu yake, na iwe ni baraka, apate umaarufu ambao wenye tija. Sina shaka na malezi, kwa sababu najua ni mtoto wa pekee kwa sasa na atapata malezi mazuri sana, na naamini sisi kama taifa tutajivunia na tuna witness kwamba as long as you pray for God, never give up for what you wish, kile ambacho unakitarajia usikate tamaa. Sasa akaunti ya Instagram imeshafunguliwa ya huyu mtoto ambaye jina lake of course sijalisikia kwenye mitandao, lakini akaunti imeshafunguliwa na ni hiyo hapo. Mpaka sasa ina followers 28,000, na ukiperuzi hizo picha unakutana na baadhi ya posti za mama yake ambaye ni Wema pamoja na mtoto mwenyewe na yes, vitu kama hivyo. Although sijaona picha yake, face yake inafananiaje, lakini hope kwamba as anakuwa tutaona sura yake. Sina shaka kwamba mtoto atakuwa ni HB sana kwa sababu Whozu is cute and some fun HB, lakini Wema pia ni noma. Ni noma sana Wema, as you know. Noma sana. Kwa hiyo sina mengi ya kusema kuhusu Wema, hakuna mtu asiyejua. So umaarufu utakuwepo, naamini natamani kwamba baraka ambazo wamepata wasanii wakubwa na watu wakubwa ambao wamepita katika mikono ya Wema, basi mtoto huyu Wema na Whozu wasiache zile nguvu zao kubwa kuziacha kwa mtoto huyu, waendelee kuzipa hizo energy, wapate ubarozi kutokana na kile ambacho kinaendelea, kwa maana ya ukubwa wao walionao, mtoto apate ubarozi, nyota njema ionekane asubuhi kwa huyu mtoto, na awe mtoto mwenye baraka sana, kwa sababu naamini Watanzania wengi wanamwombea mema na watampokea vizuri sana. Lakini ombi kwa Wema, kama ikikujalia na Whozu bwana, mkipata nafasi tuongezeni mtoto mwingine awe baby boy au baby girl, whatever it is, we accept.
Kama njia ishafunguka, Mungu ameamua kumwaga neema zake, tuleteni mtoto miezi 6 basi hapo fyatueni kingine au mwaka mmoja bwana. Shout out sana kwako wewe mtazamaji wa MWINGWA TV bwana. Kama bado hujasubscribe kwenye channel hii, naitwa Amri Mwingwa na hii ni MWINGWA TV. Nifuatilie kupitia mitandao ya kijamii kama TikTok, Instagram, Facebook, yes, na mingine mingi kwa jina la Official Amri Mwingwa, Official Amri Mwingwa pale Facebook pamoja na Instagram, lakini Amri Mwingwa pale TikTok. Give it up, let's go.